Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Nani Mwakilembe? Vipi ndugu yangu?
Safi, unaendeleaje?
Tupo huko kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tokako Mwakilembe, ni amani amani kama mbinguni. Vipi huko?
Huku ni safi, nina swali moja tu.
Una swali moja tu?
Na swali moja tu, sitakuuliza mawili.
Ni swali moja unalo?
Swali moja. Swali lenyewe ni kuhusiana na mtu anaitwa Paul Christian Makonda. Tumeona Paul Christian Makonda.
Nani?
Tumeona juzi hapa, sio siku nyingi sana, ameteuliwa kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, lakini tunaona swaga anazoenda nazo ni kama vile vile swaga za Magufuli zilivyokuwa. Sasa sijui wewe kwa mtazamo wako unamuonaje onaje huyu ndugu yetu Makonda huyu?
Makonda ameteuliwa kuwa nani umesema?
Katibu mwenezi wa itikadi wa Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi. CCM.
CCM ndio. Mhm.
Kwa hiyo ukawa unasema kwamba namuonaje, yani mimi namuonaje?
Kwa mtazamo wako wewe unamuonaje onaje Makonda?
Mwakilembe, CCM hiyo ilianzishwa mwaka 1977.
Mhm.
77 ndo mwaka ambao CCM iliasisiwa ama ilianzishwa
Mm. Mhm.
baada ya muunganiko wa vyama vikongwe viwili, vyama ambavyo viliipatia Zanzibar na Tanganyika uhuru.
Yeah. Yes.
Nazungumzia Afro Shirazi Party ACP,
Mhm.
nazungumzia na chama cha TANU, chama ambacho kiliasisiwa na wazee wa Dar es Salaam pamoja na Julius Kambarage Nyerere Mwalimu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Wakaamua kuunganisha nguvu ili tuwe kitu kimoja, kwamba Zanzibar na Tanganyika tuwe kitu kimoja.
Mhm. Mm.
Basi wakaunda chama kingine kipya, ndio hicho inaitwa CCM, Chama cha Mapinduzi.
Yeah.
Mapinduzi ambayo yanazungumziwa ni mapinduzi ya Zanzibar.
Eh. Mhm.
Yaani wanaposema CCM Chama cha Mapinduzi, labda wengi hawajui ni mapinduzi yapi sasa.
Mm. Mm.
Ni mapinduzi ya Zanzibar. Ndio maana inaitwa CCM, Chama cha Mapinduzi.
Mhm.
Ni mapinduzi ya Zanzibar, ni kuenzi mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1968.
Mm.
Lakini Mwakilembe, kwa kipindi chote hicho wamepita wasemaji wengi sana.
Mm. Mhm.
Wamepita wenezi wengi sana katika chama hicho, wengi sana.
Mm. Mm.
Mpaka hapa tulipofika, basi wamepita watu wengi sana. Na kila mtu alifanya kwa nafasi yake.
Mm. Mhm.
Lakini sasa kwa cha ajabu, kitu ambacho wengi hatukitegemea, imekuwa ni kama vile ni surprise kwetu, kwa sababu tunakumbuka mama alivyoingia madarakani kulikuwa na mabadiliko makubwa sana ya uongozi.
Mm. Mhm. Mm.
Toa huyu weka yule, toa huyu weka yule, weka huyu, toa huyu weka yule, weka huyu.
Mm. Mhm.
Ni kawaida katika siasa, ni kawaida sana. Lakini baadhi ya watu ambao tunafahamu walikuwa ni wakaribu sana, watu wa karibu mno wa John Pombe Joseph Magufuli, ambao aliwaamini sana, hakupata kuwafikia tena, kwa sababu ile safu ya uongozi ya John Pombe Magufuli kwa ni safu ya kifalme kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ni safu, yani ilikuwa ni watu wa kazi kazi wale, yani kazi kazi.
Mhm.
Yani hawakuwa watu ambao wanamung'unya mung'unya maneno, hawakuwepo kipindi cha Magufuli.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana Mwakilembe hata kipindi hiki ambao umeme unakatika katika, tunamkumbuka sana Magufuli.
Mhm.
Sasa Makonda, watamani sana Makonda, na pengine kuna baadhi ya mambo bado wananchi yanawasumbua, labda aweze kwenda kuongea na mama, kwa sababu wamesema yeye huwa anaongea na mama kila siku na mama ndo amemtuma.
Eh. Mhm. Mm.
Basi kuna baadhi ya mambo Makonda nategemea anaweza akaenda akaongea na mama wakayatatua.
Mhm.
Siwezi kuyazungumzia hapa, lakini nadhani yako mambo mazito zaidi ambayo pengine imekuwa ni changamoto kwa Watanzania wengi.
Mm. Mhm.
Kwa naamini kwamba Makonda huyu ndugu yako, maana ni ndugu yako Makonda huyu.
Ndugu yangu huyu.
Mwana mwangu umeniambia, oh, Makonda tunaona Magufuli amerudi. Ndivyo ulivyozungumza.
Eh, eh,
Umesema tumeona Magufuli kurudi kwa Makonda na Magufuli amerudi.
eh,
Sijajua ulimaanisha nini Mwakilembe, labda nirudi kwako kabla mimi sijaendelea.
eh.
Ulimaanisha nini uliposema kwamba umemwona Makonda basi umemwona Magufuli?
Ni kwa sababu Makonda ni mwanafunzi makini kabisa na mwanafunzi mahiri wa Magufuli. Na tunakumbuka wakati Magufuli yupo na yuko madarakani kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwaamini vijana wengi sana. Vijana wengi aliwaamini, akawapa kazi na hivi na ili kazi ile wamsaidie. Lakini baada ya Magufuli kuondoka, baada ya kutangulia mbele za haki, wale wale vijana walianza kumponda Magufuli, ambao kwa bahati nzuri sana aliwapa nafasi na hivyo. Lakini Makonda hatukuwahi kuona. Lakini Makonda huyu pia wakati Magufuli amemuondoa kwenye ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam baada ya kuwa ametaka kwenda kugombea ubunge na akakosa, baada ya kuwa amemuondoa, bado tunakumbuka Makonda hakuongea mabaya, tofauti na vijana wengine. Na yeye mwenyewe alivyorudi juzi amesema, yeye mwenyewe amesema mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kumsaliti Magufuli. Lakini pia tunaona yale ambayo Magufuli alikuwa anayafanya, mfano kutembea njiani, anasikiliza kero za wananchi na anatoa majibu hapo hapo, na wakati mwingine hivyo. Na hiyo na yenyewe tumeiona kwa Makonda, anaweza akafika mahali akasikiliza kero za watu alafu akampigia waziri labda ambaye ni waziri husika wa hicho kitengo, au akafika mahali mtu akaja akajieleza raia kuwa nimedhulumiwa au nimetapeliwa, Makonda akatatua. Ndio maana nikasema tunamuona Magufuli ndani ya Makonda, kwa sababu Makonda alikuwa ni mwanafunzi mzuri sana wa Bwana Magufuli. Ndicho hicho hasa nilichokiongelea.
Kwa hiyo hizo mambo ambayo anayafanya Makonda ni mambo ambayo amekuwa akiyafanya Magufuli.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa Makonda amekuwa ni Magufuli mpya.
Makonda namuona kama Magufuli mpya, ingawa nafasi yake ndio hiyo hapo.
Kwa hiyo ndugu yangu, ina maana hizo kazi alizofanya Makonda,
Eh. Mm.
kwa hiyo mama ameona amepata msaidizi mzuri,
Hakika hakika.
amepata msaidizi mwema.
Kabisa.
Kwa hiyo Mwakilembe kuna kila sababu ya kumwombea Makonda.
Kabisa. Kuna kila sababu ya kumwombea Makonda kwa sababu ya kazi anayoifanya ni kazi kubwa, kwa sababu najua wananchi wanapenda sana kusikilizwa matatizo yao. Yaani haijalishi itakuwaje, lakini ile umekaa kiongozi unawasikiliza matatizo inakuwa vizuri. Na nakumbuka mama wakati anaingia madarakani baada ya kuwa Magufuli ameondoka, kama utakumbuka vizuri Bwana Mwandagasia, mama alisema nawateua wasaidizi wangu chini yangu ili mnisaidie kazi. Mimi sio kama Magufuli alikuwa akifika saiti anahesabu mpaka matofali ni mangapi, lakini mnisaidie kazi. Ndio hiyo sasa tunayoiongelea hii, kwa sababu mama anategemea hawa ndio waweze kumsaidia kazi. Sasa anapotokea msaidizi wa aina ya Makonda, hakika tunamuona Magufuli.
Basi ni basi Mwakilembe ni mkombozi amekaribia, ama ni mkombozi mpya ameonekana, kwa sababu kama ulivyosema hapo ya kwamba mama amepata msaidizi mwema.
Ehe, yes. Mm. Mhm.
Basi kero hizo zote hizo kero ambazo pengine wanatakiwa wazifanye mawaziri, mawaziri wengine mawaziri wa michongo michongo, kwa sababu kazi kubwa.
Yeah. Tena.
Mwakilembe usicheke, usicheke, kwa sababu sasa unacheka nini sasa Mwakilembe?
Eh. Nimefurahi, nimefurahi.
Sisi mawaziri wa michongo michongo,
Sawa, ndio maana nakwambia nimefurahi.
kwa sababu kuna kazi zingine wala Makonda hakutakiwi kuzifanya hizo kazi.
Yes.
Huenda Makonda ana kazi kubwa zaidi ya hizo.
Mhm, mhm.
Hasa kazi za kutatua kero ni kazi za Makonda.
Hapana, ni za mawaziri husika.
Yaani kazi ya kutatua kero, watu wanadhulumiwa, wanatapeliwa, walimu tumeona huko, tumeona watu wanadhulumiwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kazi Mwakilembe kweli? Ni kazi ya Makonda kweli?
Hapana, ilikuwa za mawaziri husika wa wizara.
Yupo mkuu wa mkoa, yupo mkuu wa wilaya, yupo mkurugenzi pale, wapo makatibu pale, wapo viongozi mbalimbali ndani ya mkoa mmoja.
Mhm. Mhm. Eh. Eh. Mhm.
Kweli mambo kama hayo ni mambo ambayo mpaka Makonda afike ndo atatue kweli?
Hapana.
Basi ni wazi kwamba Makonda na kila sababu ya kupongezwa pale alipofika kwa siku chache hizo ambazo amefanya, ameonyesha kweli anaweza.
Yeah. Mhm. Mhm.
Ameonyesha kwamba yule bwana yuko vizuri, ana sauti, anaongea, anakemea na anaonya.
Mm. Mm.
Aliwahi kumwagiza waziri mkuu,
Eh.
alisema sio maneno yangu, ni chama kimenituma.
Ehe. Ehe.
Ndani ya miezi 6 tunaomba sana migogoro ya ardhi na nini na wafugaji na wakulima iishe.
Eh. Mm. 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 Mhm. Mhm.
Mwakilembe, Makonda anafanya kazi ya chama
Yeah. Yeah.
na ilani ya Chama cha Mapinduzi inataka hivyo.
Mm. Mm.
Anasimamia kazi ya chama kwa viongozi wote wote, awe waziri mkuu awe nani, Makonda ndo mwenezi wao.
Mhm. Mm. Ndio judge.
Yaani wewe ni mkuu wa mkoa, wewe ni mkuu wa wilaya, wewe si ni mbunge, wewe nani, wewe mwenezi wako na msemaji yule ni msemaji wa serikali,
Mm. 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 Mm.
ni msemaji wa chama.
Mm. Mhm.
Yaani chama ndo kimemtuma Makonda aende akawazungumzie wananchi, katibu ama wa itikadi na mwenezi.
Mm. Kweli. Mm. Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, kwa leo nisizungumze sana, ila niseme wazi kabisa, Makonda aende hivyo hivyo alivyoanza.
Sawa sawa.
Wananchi wanahitaji kero zitatuliwe.
Eh. Eh.
Wananchi hawahitaji maneno ama upinzani usiokuwa na mbele wala nyuma.
Mhm. Mm. Mm.
Wanahitaji kero zitatuliwe. Kama kero zinatatuliwa Mwakilembe, hakuna shida hata CCM wakienda kubaki madarakani.
Mhm. Mm. Mm.
Cha msingi tu kero za wananchi zitatuliwe.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, Makonda huyu, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, muombee bwana Makonda.
Mhm. Mimi namuombea sana.
Muombee Makonda afanye kazi yake, ndugu yangu.
Namuombea kwa sababu Biblia inasema haki huinua taifa.
Biblia inasemaje Mwakilembe?
Haki huinua taifa.
Asante sana. Wewe kuniambia siku moja ya kwamba apige kelele.
Mm. Eh?
Wewe niambia siku moja ya kwamba apige kelele ulinda nini?
Eh, ulinda ugali wake.
Asante Mwakilembe.
Haya, nashukuru.
Haya.
Haya.